Fitness.
Baada ya ile pambano kusogezwa mbele, basi nimepata pambano lingine katika hii kampuni ya Powerful Promotion. Kwa hiyo kuna pambano lingine ambalo tutacheza pale Ubungo Plaza ambayo itakuwa ni tarehe 29 mwezi wa 9.
Utapigana na bondia kutoka taifa gani ama tutegemee bondia hapa hapa nyumbani?
Imeonekana mabondia tuking'ang'ania sana mabondia wa nje, inaonekana mabondia wetu wa ndani wanadai tunaogopa na tunawakimbia. Kwa hiyo kuna bondia, sijui niseme kajichanganya, sijui nisemaje, ila niseme tu kuna bondia kasaini na kwa ridhaa yake kakubali, hajashinikizwa wala hajafusiwa kusaini na mimi.
Sema tu.
Bondia anatoka Tanga, anaitwa Jacob Maganga. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo.
Jacob Maganga ambaye mara mwisho cheza Kinesi alimpiga bondia kutoka Tunduma Alto Kianga katika raundi ya pili. Huogopi hilo mzee, maana alionyesha uwezo wa juu sana.
Sasa niogope kampiga bondia kutoka Tunduma, amempiga KO raundi ya pili. Niogope? Naenda kuwapiga mi watu kwao huko, napiga KO. Kwa hiyo niogope kwa kipi sasa? Yaani hakuna kitu chenye kinaweza kiniogopesha kwa bondia yoyote wa Tanzania hii.
Yeye mwenyewe katika siku ile Kinesi alikutaka, alisema katika mabondia ambao wapo katika renki zake ni bondia namba 4, lakini inaonekana mabondia wengi wanaogopa ogopa na mpita pita sana kuona kucheza na yeye. Leo amesaini, inaonyesha ameonyesha ujasiri wa hali ya juu sana.
Kweli kama alidiriki kunitaka mimi sikulisikia, lakini kama alinitaka basi kweli kanipata. Na kama kanipata basi kazi ataiona. Yaani vile vile jinsi alivyonipata na kazi ataipata. Kwa hiyo ajiandae tu vizuri katika mazoezi kwa sababu hizi ni ngumi, ngumi ni michezo ya kupigana. Ya, tutashindana kupigana, tutashindana kurusha ngumi. Hatushindani uchawi, hatushindani kufanya nini, tunashindana kupigana. Nani aliyefanya mazoezi ndio ataibuka kuwa mshindi. Kwa hiyo sio kuwa yani asione lenki yangu kuwa kubwa akajua nimeiokota tu. Nimeifanyia kazi lenki yangu. Mimi ni bondia ambaye nakuja kwa kasi Tanzania. Umeona? Sibahatishi. Kazi zangu nazozifanya sibahatishi. Nafanya kitu kwa uhakika, nahakikisha. Ndio maana matakwa yangu makubwa ni kwa mabondia wakubwa waliopo Tanzania ndio nicheze nao. Ila kwa kuwa hawa wenzangu wanajitokeza tokeza, siwezi nikawakataa, ni inabidi tu niwadhihirishie kuwa mimi nina uwezo kiasi gani. Yeah.
Miongoni mwa bondia wakubwa waliokuwepo hapa na ilikuwa kiu yako muda mrefu ni bondia kutoka Tanga Hassan Mwakinyo. Tunamuona leo hii siku ya leo hapa. Na yeye ni bondia ambaye alikuwa anamtaka. Anaenda kupigana ubingwa wa IBI. Kwako wewe bado ile kiu ipo katika akili yako, tegemee sikuona unacheza naye ama iliishia pale tu kamua achana na mwingine?
Kwanza kabisa kabla ya kusema nina kiu gani kuhusu yeye, kwanza nimwombee dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kufanya vizuri siku ya tarehe 29 katika pambano lake dhidi ya Okwiri wa Kenya, kwa sababu pale anawakilisha taifa. Nimwombee dua afanye vizuri. Ila tukirudi sasa katika mambo yetu ya ndani, ndio tutaendelea kutakana kiundani undani akiwa tayari, kwa sababu hii mechi naona anacheza kilo 72. Kilo 72 kilo zangu hizo. Mimi ndio namba 1 pale, ndio Simba pale.
Ndio kinara pale juu.
Ndio kinara pale 72.
Kwa hiyo uone kama ukupaswa labda wewe ndio upatiwe nafasi na kapewa mtu mwingine.
No, yani nafasi katika hizi ni michezo za ngumi. Alafu yani boxing ni biashara ya mtu na mtu. Boxing ni biashara ya mtu na mtu. Kwa hiyo katika biashara ya huyu na huyu zikikizi, wanatakiwa wafanye biashara. Hata angekuwepo mmoja na tano mwingine na moja, wanaweza tu wakafanya biashara. Sio labda mmoja wewe na tano na mwingine na tano basi wacheze na tano tu. Kutokana na biashara yao ilivyokizi wanaweza wakafanya. Kwa hiyo kwa mimi binafsi yangu naona ni jambo la kawaida na ni jambo jema ndugu yangu bwana Hasani kupata mechi na huyu Lighton Okwiri bondia kutoka Kenya. Kikubwa ni muombe dua afanye vizuri. Lakini kama hatojali, vigezo vyangu mimi na vyake viko sawa. Yeye ni wa 106 duniani, mimi ni wa 106 duniani.
Kwa wote renki sawa.
Wote renki sawa. Yeye ana 2, mimi nina 2. Wote renki sawa. Kwa kuwa hii mechi kafika 72 na 72 ndio mahali pangu, ndio nyumbani kwangu. Mimi nacheza 76, nacheza 72, nacheza light heavy, nacheza cruiser. Zote mimi naweza nikacheza. Yaani nikipata bondia wa cruiser kilo 80 nacheza, nikipata bondia wa light heavy kilo 79 nacheza. Umeona? Nikipata bondia wa 72 nacheza kwa sababu zote hizo nazimudu na nazifika. Yeah.
Sawa Chepe, kwa kumalizia, unawahakikishia nini mabondia zako, wa mashabiki zako, na pia wewe ni bondia ambaye unatoka NACOZ na NACOZ mara zote mabondia wake wakienda kupigana ulingoni tunaona milingo ndo huwa ambayo inaongea wakifanya vizuri sana. Mara hii wewe utaenda kuwakilisha kwa namna gani?
Kikubwa tu mimi niwaambie mashabiki zangu, mimi bwana namtegemea Mwenyezi Mungu katika pambano langu. Binafsi yangu nimejiandaa vizuri katika kuelekea katika pambano langu.
Kiasilimia zangu zote najipa nimejiandaa vizuri, lakini asilimia nilizoziacha ni asilimia za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anajua chochote chenye kipo mbeleni, lakini mimi sijui kesho yangu kiufupi, ila binafsi nimejiandaa kuwapatia mashabiki zangu ushindi, kwa sababu kupigana na Jacob Maganga ni kama kumpa tembo amkanyage mbuzi.
Kama kumpa tembo amkanyage mbuzi.
Amkanyage mbuzi. Kwa hiyo naona ni jambo la kawaida sana na ni jambo lepesi sana. Kwa kuwa ametaka, yani yeye fahari yake ni kuona anapigana na bondia mkubwa Tanzania.
Amepata fahari.
Na amepata hiyo fahari. Sasa
Basi, kwa kumalizia, una kipi cha kumwambia Jacob Maganga kama atapata nafasi ya kuona, akae tayari kabisa?
Jacob Maganga ajiandae tu, afanye mazoezi vizuri. Ni bondia mkongwe. Naona ana experience, lakini sema watu wa Tanga wamebarikiwa midomo. Naona anaongeongea sana. Hata alivyoshinda mechi yake ile nimeangalia alikuwa anatamba sana. Wakati mechi yake yenyewe ukiangalia hata jinsi alivyoshinda ameshinda kimagam magam. Kwa hiyo nimtakie tu kila la heri katika pambano lake la tarehe 26.
Namwombea dua asiumwe.
Namwombea dua asiumwe, lakini na aache zile swaga zake, maana tumemgundua. Yaani sijajua ni kwa nini slogan yao ya viatu mara ajali. Kwa nini? Why?
Kwa nini wao?
Kwa nini wao? Mara kuna kipindi kapigwa na Juma Misumali, kasema mara viatu vilimbana, mara akasema alipata ajali. Sasa nini?
Kwa vitu ambavyo havituingia akilini.
Vitu vinavipo akilini. Wewe ni bondia bwana. Ukipigwa basi kubali tumepigwa. Yeah, ukipigwa kubali nimepigwa. Yeah.
Sawa, nashukuru champion. Tukutane siku hiyo tuone kipi ambacho kitajiri.
Yeah, okay. Tarehe 29 msikose pale Ubungo Plaza, Pius Mpenda atakuwepo pale K Solo. Nimejiandaa vizuri kukabiliana na bondia yote nchini Tanzania. Hata tukiwa pale tumepima afu kwenye ringi wakafika Jacob Maganga hajafika wakapandisha mwingine.
Yote safi.
Hiyo waga sirudishi silaha nyuma. Yeah.
Basi sawa, nashukuru champion.
Shukrani sana, shukrani sana. Yeah.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.